Na serikali imeomba kutilia mkazo juhudi za vita dhidi ya afya akili haswa kwa walio katika hatari zaidi kwenye jamii. Wakizungumza katika warsha ya siku mbili ambayo iliandaliwa hapa nchini na kanisa la Williams Chapel kutoka Marekani kule, viongozi wa kanisa hilo wametaja umuhimu wa kuwepo kwa mazungumzo ya wazi kuhusu afya ya akili. Vilevile wametaja kuwa tatizo hilo limewaathiri wengi katika jamii, hivyo juhudi zaidi zinahitajika katika kupigania vita hivyo.
To groom you, to do it in such a way that everyone is left with their integrity, but are faced with the truth. So I say I call the government to hear the cries and the bleeding hearts of the oppressed. And then finally, to engage in systemic oppression as a mandate, as a mandate for a healthy foundational government. We are actually studying, or we're actually taking part in what has become so universal, and that is a genogram.
Don't suffer out there. Shun from being thrown to the floor every weekend. Come, we will help you. In the multitude of counselors, there is safety. Talk to someone. There are so many causes of mental health illnesses, such as misinformation. You think you are acting in faith when it is illusion. And another cause of mental health is the harshness of life. And sometimes you think you are the only one going through it. There are other people going through it. When you talk to them, you will understand.